Mtandaoni kumekuwa na mambo mengi sana, hasa hasa Instagram, na hii ni mara baada ya mrembo kutoka lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Zuchu, yeye kupitia Insta story yake aliposti nyumba ambayo anaishi. Sasa maneno yamekuwa mengi sana kwamba huu mjengo bana, huyu bibie kapanga bana, yeye hana pesa hiyo ya kusema atanunua mjengo kama huu. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema bana, Zuchu ana pesa mingi sana, kwa muda mfupi kaweka rekodi kubwa, lakini pia kaingiza mkwanja mrefu. Kwa hiyo hiyo nyumba sio kitu kikubwa sana kwake, anaweza kuinunua. Sasa huko mtandaoni watu wameanza kubishana wao kwa wao bila hata Zuchu kusema kitu chochote. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, lakini pia niko na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau ndugu zangu Lifeline Technology ambao hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. So kama unataka kitu original, iwe ni laptop, iwe ni kompyuta au kifaa cha kompyuta, basi make sure unawaona Lifeline Technology ambao Instagram wanafahamika kama lifeline_tz. Sasa bana, Zuchu yeye aliposti nyumba fulani, ghorofa fulani vijeupe zuri sana. Ni eneo ambalo mtu ukisema ninaishi kweli mtu anakuelewa kwamba unaishi nyumbani. Na aliposti hakusema chochote wala hakuandika chochote kuhusiana na huo mjengo, lakini watu wakajiongeza bwana Zuchu usiku, kwa sababu muda ambao alikuwa ameposti hilo jengo lake ni usiku na muda ambao video imechukuliwa ni muda wa usiku. So watu wakaanza kusema kwamba Zuchu kaposti mjengo wake, kila mtu anasifia kwa vile ambavyo aliweza kusifia, na watu wengi sana kama unavyojua wapinga Kristo siku zote huwa wapo. So kuna baadhi ya watu ambao wamemdiss na waliomdiss ni watu wengi sana kwamba mjengo bana hauwezi kuwa wake bana, Zuchu ana pesa gani? So baada ya Zuchu kuposti vile, sisi pia kupitia Instagram account yetu tulirepost kama ilivyo video ambayo aliposti Zuchu, na kuna baadhi ya watu ambao wamecomment, kuna negative pamoja na positive as I told you. Kuna mtu yeye anaitwa Ice_2000, yeye akasema wasanii bana, hata Rayvanny alikuwa na mjumba mwishowe tukaona kwa dalali kiongozi, akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Lakini kuna mtu anaitwa Prince Michael TZ, yeye akamjibu Ice 2000 akasema sasa nyumba kuiona kwa dalali tatizo liko wapi? Yeye kama nauliza hivi. Lakini kuna mtu anaitwa Official Kili_TZ aka reply kwa comment ya Ice_2000 akaandika kumbukumbu unazo kumbe. Isaac akamjibu yule wa kwanza Prince Michael TZ akamwambia kwani mimi nimesema kuna tatizo? Lakini baadaye huyo alomwambia kumbukumbu unazo kumbe akacheka pale chini. Lakini kuna mtu anaitwa T_ yake, yani T yake, akasema hiyo haijalishi mpenzi, maana ameonyesha anapoishi, maana yake anapamiliki hata kama amepanga, sio kwamba amemaanisha ni nyumba yake. Kwa sababu kwenye video ya Zuchu hajasema chochote kama ule mjengo ni wa kwake au amepanga, hajasema chochote. Lakini huyo Official Kili_TZ yeye pia akaja kucomment kivyake vyake. Sasa ile ya kwanza alireply, hii ya pili akaja kucomment yeye kama yeye anasema kwanza kaweka emoji anacheka nyingi sana, alafu akasema unampongezaje wakati analipiwa kodi? Na kuna baadhi ya watu ambao wao pia wamemjibu kwa chini. Kuna mtu anaitwa Zeko yeye akamuuliza na nani, lakini pia mwingine anaitwa Prince Michael TZ akasema analipiwa na mama yako. Lakini mwingine pia akasema sasa si analipiwa kwa jasho lake, si alifanyia kazi. It means WCB kama ndo wanaomlipia kodi pale, yes anafanya muziki, kwa hivyo sio kwamba analipiwa bure. Yeye mapato ambayo anayapata kupitia muziki wake, basi record label yake ikimlipia si mbaya. Lakini kumbuka aliyeposti hii video hakusema chochote kama ni makazi yake au inakuwaje, ila baadhi ya watu tu wamejiongeza na kuanza kusema, kuweka mijadala tofauti tofauti huko mtandaoni. Lakini pia kuna mtu anaitwa Livinus, yeye anasema wasanii nao akili zao, yani mtu unapanga nyumba kwa mwezi milioni 10, unashindwa kununua kiwanja cha 400,000 ukajenga nyumba yako. Kuna mtu anaitwa Himself King, yeye amesema amejiokotea, maana usafini ni kuokota tu, maana hela ipo. Akaweka emoji anacheka, lakini pia akaweka emoji za love. Kuna mtu anaitwa Mhagama Suzi akasema hiyo hela ya kodi hapo bora ajenge. Na kuna baadhi ya watu ambao wao wanaonekana kumsifia, lakini pia kuna baadhi ya watu wanamponda. Madai ni kwamba analipiwa kodi, kwa hivyo wasilinge sana. Na Wengine wanakuja kumtetea kwamba hata kama analipiwa, analipiwa kwa kile ambacho amekifanya kwa jasho lake mwenyewe. Kuna mtu anaitwa Emilio Mwanakatwe, yeye anasema kwa hiyo pale Kariakoo Kahama au sasa Emilio sijui ni jirani yake Kariakoo au inakuwaje, we don't know, ila yeye comment yake ilikuwa hivyo. Lakini kama utakumbuka, hii si mara ya kwanza kwa watu mtandaoni kuwa attack wasanii wa WCB kutokana na nyumba ambazo wanaishi. Diamond Platnumz yeye pia amewahi kukutana na kisanga kama hiki, watu kumdiss kwamba hapo unakaa ni pazuri, sawa, tukatai, lakini umepanga kwa jinsi ulivyo, status yako ilivyo, hautakiwi kuwa umepanga sasa hivi. Jenga njenge yako ya maana, fanya kile unataka. Kama unataka uwanja wa basket, unataka studio, weka mle ndani, jenga kama kivillage fulani hivi cha kwako mwenyewe, sio kila siku unapanga. Lakini pia kama utakumbuka back in days, Mbosso pia aliwahi kuposti nyumba ambayo kwa mujibu wa maneno ambayo aliandika au caption ambayo aliandika mara baada ya kuposti ile nyumba, ilikuwa inatafsiriwa kwamba amesema ile nyumba ni ya kwake, lakini baadhi ya watu ambao wanasakanyua mambo wanayatafuta vilivyo waligundua kwamba ile nyumba amepanga bana. Na Mbosso alikuwa kama anawa motivate watu wengine ambao wanamfuatilia kwamba mimi pia niliwahi kutamani kuwa na kwangu, nikae nitulie, nijivunie kwamba hapa ni kwangu, at least nikichoka naenda kutulia nyumbani, unajua zile. Lakini watu wakamwambia kwako vipi baba, mbona hapo hiyo nyumba inapangishwa? Kwa dalali kiongozi ilikuwa inapangishwa, sasa hivi ndio umepanga wewe na nini. Lakini baadaye akaja kuweka sawa post yake kwamba mimi sikusema kwamba ni nyumba yangu nimejenga au nimenunua, nope. Lakini ni nyumba ambayo nimepanga na ninalipa kodi na enjoy, kwa sababu mwanzo sikuwa na uwezo wa kupanga nyumba nzuri kwa ajili ya kuishi mwenyewe na kulipa kodi, sikuwa na uwezo wa kuafford kodi, lakini sasa hivi alhamdulillah, Mungu kaniwezeshea wepesi, naweza nikalipa hivyo. So hiki ni kitu same same ambacho kinamkuta Zuchu, na ndio maana baadhi ya watu kwenye comments unaona wanasema kwamba mmeanza tena, yani kwamba kuna masakata yalitokea hapo mwanzoni na sasa hivi Zuchu na yeye unaanza kutuletea mapicha picha, inakuwaje tena jirani? Kuna mtu anaitwa Bwanga la TZ anasema anakaa jirani na mimi kabisa hapo, kama utani fulani. Lakini kuna mtu anaitwa Warioba_Matias anasema amwambie ajenge yake, show off hatuzitaki, wanajifanyaga wana hela, wakiugua wanaanza kuomba msaada. Yeye anamshauri tu kwamba bana, hii nyumba kama sio yako, fanya kujenga yako, usije ukaonyesha una pesa afu baadaye unaanza kuomba msaada ukiumwa. Lakini pia kuna mtu anaitwa Faraji wa Kings Music anasema watapangisha mpaka lini? Kuna mtu anaitwa Mu_Platnumz anasema tatizo Big Billion. Lakini pia kuna G Baba TZ anasema hatutaki drama zao. Kuna mtu anaitwa Kamata_255 anasema kwa hiyo hilo jumba lote yupo mwenyewe tu. Ukiona nyumba ni kweli kubwa kichizi, alafu ni nzuri, sio kwamba mbaya, ni nyumba nzuri. Kwa hiyo watu wana maswali tofauti tofauti na msanii wao, vipi anaishi mwenyewe? Sasa watu sijui wanataka kazi za ndani au inakuaje, wanajua wenyewe bana. Lakini kuna mtu anaitwa Mama Mwajei anasema sasa wa nini wote huo, kafyonza sana. Anasema WCB sijui kuna nini, wanapenda kupanga magorofa na magari, akati ukijibajetia vizuri tu baadhi ya miaka kadhaa unajenga ya kwako zaidi ya hiyo. Mwahija yeye anasema siku ya siku linarudishwa kwa mwenyewe, yani anamaanisha kwamba wamepanga hilo sio jengo lao, lakini kumbuka mwenye nyumba hajasema chochote. Nadia Hamisi anasema tatizo zinakuwa za kukodi. Sasa tunataka kuona kama Elizabeth Michael anajenga na sio misifa kwa nyumba za kukodi. Kuna mwingine anaitwa Official Kalambwe, yeye anasema hahitaji mfanya usafi, anataka kazi bana. Sawa Emmanuel anasema amenunua au amepanga, anauliza, lakini jibu analo Zuchu. Lakini kesho na kesho kutwa tukiona kwa dalali kiongozi tusishangae, kwa sababu Zuchu ameposti lakini hajaongea chochote, ila kama ndio pale anaishi anapumua pazuri, kwa sababu hewa ya pale ni nzuri bana, kwa kuona tu. Ila sio kesi bana, muziki anaofanya unamlipa na tunaona amepata makampuni makubwa makubwa ambayo yeye ni balozi wake. Kwa hivyo vitu kama hivyo ni vya kawaida kwa Zuchu kwa sasa hivi, brand yake imejengwa na ikajengeka. Wewe una maoni gani? Maana maoni ni mengi sana, nimepita nayo machache ila yako mengi sana. Nikisema nipite nayo yote, oh, sitamaliza. Hiyo ilikuwa ni e-trending ya Rick Media. Make sure unapita Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.